Ladies and gentlemen and fellow Kenyans, after wide consultation with the party leadership, the clergy, and the professionals, I've decided to accept with humility and appreciation my nomination as a chief minister in the Azimio One Kenya coalition. Of course, when
Kinara wa Wiper Kalonzo Musyoka amekuwa akigonga vichwa vya vyombo vya habari kufuatia uamuzi wake wa kugura muungano wa Azimio la Umoja One Kenya na kushikilia kuwa atakuwa anawania kiti cha urais katika uchaguzi mkuu Agosti na hata kumzindua Andrew Sunguli kama mgombea mwenza wake. Hii ilijitokeza baada ya kufanya mahojiano na muungano wa Azimio la Umoja kwa kumtafuta naibu wa rais katika mrengo huo. Hatimaye Kalonzo akajiuzulu kwenye muungano huo kwa kutochaguliwa kama naibu wa rais Raila Amolo Odinga. Duru za kuaminika zimekuwa zikituarifu kuwa huenda Kalonzo Musyoka akajiunga tena na mrengo wa Azimio la Umoja aliposema kuwa ataandaa mkutano kuzungumza na Wakenya. Hatimaye kinara huyo wa Wiper Kalonzo Musyoka ameandaa mkutano katika maeneo ya Mukuru kwa Njenga na kusema wazi mbele ya Wakenya ameamua kujiunga rasmi na muungano wa Azimio la Umoja baada ya kufanya utafiti wake na kupata ushauri kutoka kwa viongozi wengine, huku akisema kuwa ushindi unapatikana kwenye mrengo wa Azimio la Umoja One Kenya.
We are back together again. And I want to assure Mother of my full and unequivocal support and that ticket of Raila Odinga, Martha Karua. Beginning today, I commit myself to the Azimio Oka campaign activities because when this race to win, we have no option. Absolutely no option.
Sasa akiipiga jeki mrengo wa Azimio la Umoja na kuhakikisha kuwa wanaungana pamoja ili kushinda kiti hicho Agosti 9. Charles Wanjala, Dira ya Tandao.